And
Okay, physique, like physique features.
Sawa, hapo dem lazima ukuwe na umbo. Unacheki?
Okay, wow.
Somebody
Wow. So umbo kama gani?
Kwanza
Eh.
you're sitting allowance kwanza. That is the priority. Unaona?
Jesus, ati sitting allowance nafaa kuwa kubwa ama?
Yeah.
Aha.
Unajua siwezi kuwa na mtu ana matako. Unacheki? Siwezi tembea na silaha. Unacheki?
Okay, sasa kama mimi sina.
Kama
Hivyo ndo umeni disqualify, hivyo ndo umenitoa.
hapana, then cha muhimu ni akili. Dem lazima akuwe na akili. Yeah.
Nice. I like your thinking. Okay. Niambie as a man, because I'm looking for a man who has a visionary man. Yeah. So tell me, what is your vision? Like, ukiweza amshwa tu hivi uulizwe from 5 years time, what do you want your life to be like? Unataka kukuaje in 5 years time?
In 5 years time, I see myself as a very big farmer. Yeah.
So you want to major in agriculture?
Yeah.
So uko already na plan ya how to become a farmer in the next 5 years? Like you have already bought land.
Yeah, I have started. Of course, I have started investing in sheep. Yeah.
Sheep.
Yeah.
Oh, mnyama. Okay.
Si ndio? Okay.
That's nice. Impressive. So what is a turn off kwako kama boy kwa dem?
A turn off.
Mpaka unataka ku breathe. Breathe, pumua. Take time.
Hapo siangaliangi sana hivi.
Uangaliangi turn off, like kuna wale wanasemanga drama kwake ni turn off. Dem mwenye ako na mehemehe, it's a turn off. You don't have a turn off.
I don't have.
So you are good with any vices that I have.
Yeah.
Hata kama mimi ni like I love yelling, like nitakuwa na nag all the time, you are good with that.
I don't care. Juu unajua mi siekangi mtu tight. Hakuna haja nikuweke conditions.
Okay, si condition, like kuna zile tabia za dem zenye utapenda.
Juu unajua umesema umependa like yelling. Unajua nikikukataza ati ufai ku yell in my house. Unajua like hiyo nimekusetia standards but haifai. Kila mtu na freedom yake.
Okay.
Yeah.
So naweza jiexpress venye najisikia hata kama I will be yelling, hata kama ni kwa barabara, una shida?
Si ndio?
Nice. Okay. Mimi nataka mwanaume mwenye ni amejiestablish. Mwanaume mwenye ameenda mbele, like akicome to my life, he's coming to propel my vision. Okay. So wewe ukicome in my life, what do you think impact yako itakuwa gani?
My impact.
Like what do you think you can do in my life? What do you think utaifanya in my life?
Unajua siku hizi naye siwezi nikakwambia ati nita invest kwako. Juu unajua tu madem unaweza invest kwake alafu mwishowe akugeuke. So we kuja ukiwa tunakuja kuoana. Kuja na kitu uko nayo. Mi hakuna haja nikudanganya ati nita invest kwako ati ndio nikusomeshe, nikufanyie nini, nikufungulie no.
You don't need kunisomesha, I'm already a student, so my parent is doing that.
Nimeitika ndio, but at least unaona at some point unaweza fika mahali upate hii job umesomea haina market. Unataka kurudi uadjust, si ndio? So nani atakuwa responsible kama tuko nawe, si ni mimi? Alafu mwishowe unigeuke.
Na si tuko married, tuko na certificate.
Certificate. Certificate siku hizi iko na impact.
So you cannot invest on your wife.
I know. No. Watu wa kwenyu wa invest kwako.
Ah. Na mimi ni bibi yako, huwezi invest on me. Huwezi hata niekea duka.
Unakuja ni invest kwako ama unakuja tuoane?
Si ukinioa ninakuwa kama pia your responsibility.
My responsibility, yeah.
Na si pia you can sponsor me.
Ona, I have to clothe you. I have to feed you.
Like unaweza ni support.
Naweza kusupport but to, no, to an extent.